Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizindua kwa mara ya kwanza ujazaji wa maji katika bwawa la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule Rufiji mkoani Pwani. Hapa tukafahamu kwa kina mradi huo umefikia wapi mpaka sasa ikamlazimu rais kuhudhuria kwenda kuzindua ujazaji wa maji katika bwawa ili uzalishaji wa umeme uanze. Na huu ndio mradi. Hapa ndiyo eneo la tuta kuu. Hapa unapita mto na bonde ni kubwa. Umejengwa ukuta wa kuzuia maji kuendelea mbele. Maji yatalazimika kujaa kwenye bonde lote na kutengeneza bwawa kubwa kisha kuendelea, na bwawa hilo ndiyo litakalozalisha umeme likiitwa Julius Nyerere Hydropower. Ukuta ukiwa na urefu wa mita 184, cubic mita bilioni 32 za maji zitatunzwa katika ukuta huo. Masaa milioni 86 yametumika na watu kufanya kazi katika mradi huu, asilimia 90 wakiwa ni Watanzania, asilimia 10 wakiwa ni wageni. Hapa kuna kitu kinaitwa Power Intakes. Hapa ndipo ambapo maji yataingia katika mahandaki ya njia tatu. Katika mahandaki hayo ndiko ambako shughuli nzima ya uzalishaji wa umeme kwa nguvu ya hayo maji itafanyika. Huko ndiko kutafungwa mitambo itakayozalisha umeme kwa nguvu za maji yatakayopita katika mahandaki hayo matatu. Jumla ya mitambo tisa yenye kuzalisha umeme wa megawatt 235 kila moja itafungwa katika eneo hili la uzalishaji la Powerhouse. Eneo hilo kwa juu litakuwa na maeneo ya wazi, matundu makubwa matatu yanayoitwa surge tanks. Hayo ni kwa ajili ya maji kupumua wakati yakipita ndani kwenye mahandaki. Sehemu ya uzalishaji wa nguvu ya umeme yani powerhouse katika bwawa hili iko upande wa kulia. Hapo ndipo mitambo yote inayozalisha umeme iko hapo. Eneo hilo huitwa powerhouse, sehemu ya uzalishaji wa nguvu ya umeme. Katika eneo hilo kazi inafanyika usiku na mchana. Shughuli zinaendelea. Ni chini ya kampuni ya Arab Contractors na Elsewedy Electric ambao ndio walioshika mradi huu wenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 6.5. Eneo lingine muhimu ni switchyard. Eneo hili ambapo kuna transformer za kutosha ndilo eneo ambalo umeme ukishazalishwa ndani kwenye bwawa utaletwa kwenye switch yard kabla ya kuanza kusafirishwa kwenye gridi ya taifa. Pembeni tu kidogo ya bwawa la Nyerere Hydropower kumejengwa eneo la switch yard ambapo umeme wa msongo wa kilovolt 400 wa njia mbili utasafirishwa kutoka katika kituo hiki cha uzalishaji wa umeme cha JNHPP kuelekea Chalinze kwenye gridi ya taifa. Katika utekelezaji wa mradi huu pia kumehusisha utengenezaji wa barabara za kufikia mradi, yani access roads. Hizi ni barabara ambazo zinaendelea kutengenezwa katika eneo la mradi. Barabara hizi zitahakikisha kwamba mradi unafikika na hivyo basi maboresho na matengenezo kwenye mradi yanakuwa yanawezekana. Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la kudumu linaunganisha upande wa kulia wa mto Rufiji na upande wa kushoto, yaani upande mmoja na upande mwingine wa mto Rufiji. Daraja hilo ambalo pia limeendelea kujengwa na wakandarasi wanaojenga mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Julius Nyerere Hydropower. Ni daraja la kudumu ambalo Linaendelea kutumika katika ujenzi wa mradi huu. Na leo msafara huu wa Rais Samia Suluhu Hassan unaenda kufanya uzinduaji kujaza maji katika bwawa la JNHPP. Tuachie maoni, usisahau kusubscribe na kulike, comment.